Bwana, mbinge mbinge za ligi kuu zinaendelea na sasa tupo kwenye break kidogo kutokana na haya mashindano, ratiba ya CAF kwa maana timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambayo inaupiga mwingi kama kawaida, George Mpole akifanya yake kule ugenini. Nao mashabiki wa Simba hapa tutazungumzia vitu kadhaa. Tuko hapa kwenye break, nani zaidi na mbinge mbinge ambazo zipo ndani ya klabu ya Simba saizi msimu huu akiwa amekosa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia Azam Sports Federation Cup. Mambo vipi Roja?
Mambo shwari kaka, kama kawaida.
Upo gudi kabisa.
Nipo good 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 kabisa.
Jezi nzito kweli kweli.
Jezi, ona jezi safi kabisa imetulia, hatuna shaka yote sisi yani.
Simba na sasa nasikia mnaficha jezi mkiwa mnatembea barabarani.
Hamna, sisi bwana
Oh, mtu mzito mnaficha jezi?
Haiwezekani,
haiwezekani.
Shida nini jamani?
haiwezi kutokea.
Haiwezekani.
Maana miaka minne mmezivaa sasa hizi mnazificha.
Na ndio maana hatuwezi kuficha kwa sababu miaka 4 yote tumeivaa. Kuna watu walikuwa wanaficha ndani ya miaka 4. Sasa sembuse wiki moja tu ndugu yangu tuanze kuficha jezi na ligi yenyewe haijaisha.
Mtaani kugumu.
Mtaani kwepesi sana.
Bwana, nipe experience. Wewe uko Tabata pale kuna mashabiki pia wa Yanga. Kuna kalika kule mtaani kweli?
Mtaani kuna kalika. Of course mashabiki wa Yanga na Simba tunachanganyika katika maisha ya kawaida kila siku. Na ndio maana nakwambia mtaani kuna kalika. Ile siku moja tu ile wametufunga ndio kidogo mambo yalikuwa sio mambo na nini hapa na pale, lakini unajua hao wenzetu kuna namna huaga tunawakamata. Kwa hiyo sio mbaya, walitufunga lakini mwisho wa siku na sisi tukija tukiongea tukiweka bato bado tuko kwenye chati.
Bado mpo kwenye chati.
Bado tupo kwenye chati.
Bado katika chati.
Bwana Roger, sasa nimeona bwana nani zaidi, naona mnyama mnaongoza kama kawaida yenu.
Unajua sisi ndio timu kubwa. Sisi ndio timu bora. Simba ndio timu ambayo yenye mashabiki wengi. Ndio maana mpaka dakika tayari tushapiga bao na bado mzigo unazidi kwenda mbele.
Kwa pesa ipo.
Yaani hela nyingi sana. Yaani watu tutawapiga vibaya vibaya mno. Mimi nakuhakikishia hiyo. Vibaya mno tutawapiga wale, vibaya mno tutawakunda sisi wale.
Sawa. Bwana mtu mzito anasema kwamba mtani anasema bwana nyinyi kuchukua ubingwa sasa msubiri mpaka mwaka 2070. Ukiachana na hayo kwa sababu wao pia wamekula benchi, mmewapa benchi kama miaka 4, msimu 4 vile. Unasemaje? Unadhani kikosi kitarudi kwenye fomu ile ambayo tulizoea misimu 4?
Unajua kitu ambacho inatakiwa watu wakielewe kwa sasa, hasa hasa mashabiki wa hizi timu mbili Simba na Yanga. Unajua miaka ya nyuma sisi wakati wao kabla ya kwetu sisi wao walichukua back to back nafikiri nao kama mara 3 hivi mara 4. Umeona? Miaka kama mitatu minne tulikaa benchi. Tulikuwa tunachukua mtani jembe tu. Unaona? Baada ya hapo sisi tukarudi kwenye nafasi yetu. Tumechukua back to back mara 4. Unajua tofauti ya miaka hiyo 8 iliyopita na miaka hii ni kwamba miaka hii sasa hivi uwekezaji umekuwa mkubwa sana. Ukiacha kwenye klabu moja moja, uwekezaji wa klabu kama klabu, lakini bado ligi kama ligi imeingia kwenye uwekezaji mkubwa. Azam ameshaweka mpunga wake pale, au sio? Kwa hiyo watu wasitegemee kwamba timu moja itakuja kutokea kama miaka ya nyuma eti itachukua miaka 4 5 mfululizo bila timu nyingine kuchukua. Na ndio maana hata mashabiki wa Simba naweza nikawaambia kwamba yaani kuna namna ambavyo tunaweza kaa tunakosea kwa sababu hatuwezi kuchukua sisi milele. Hatuwezi kuchukua moja kwa moja. Umeona wakati unafanya vizuri kuna mtu ambaye anajipanga ili anatumia madhaifu yako ili achukue. Kwa hiyo hao wanaosema Simba mpaka 2070 mimi niwape pole tu kwa sababu msimu huu wenyewe huu tunamaliza, tunatengeneza kikosi. Wewe utaona fumua fumua hapa kikosi. Tunaleta watu, tunaleta vyuma. Mwakani tu tunarudi tunachukua tena ndoo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa amedolola kwenye misimu hii inayokuja kwa sababu ligi ina hela, timu pia zimejiwekeza.
Yaani sisi sana sana kama vile tumewazima tu ubingwa. Yaani wewe tumewazima chukueni kwa muda, afu msimu ujao kama kawaida.
Sawa. Nirudi kwako mtu mzito hapo. Kwa msimu huu tulaumu benchi la ufundi, wachezaji au wawekezaji ambao wamewekeza fedha kwenye hii, hasa kwenye klabu yenu ya Simba. Tulaumu upande gani kwa kukosa makombe yote muhimu kabisa mawili?
Pamoja na kwamba kukosa makombe kukosa kombe kwa msimu mmoja au miwili ni mambo ambayo yanatokea kimpira, lakini ndani yake lazima kutakuwa kuna sababu ambazo zinasababisha. Of course umeuliza swali zuri. Hatuna wa kumlaumu zaidi, lakini kuna sehemu lazima tutakuwa tumeteleza, na ni kwamba ninachokifikiria zaidi sio kuteleza zaidi kwenye uongozi. Hapana, mimi ninachokifikiria zaidi inawezekana kwa namna moja au nyingine timu yetu imeingia labda fatiki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wachezaji wamecheza wale wale kwa muda mrefu. Umeona bana. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanahitajika kupumzika au kwenda timu zingine kutafuta changamoto mpya, kwa sababu tayari watu wameshacheza sana na wameshawini. Kwa mfano walio ligi ya ndani tumeshawini mara 4. Kuna kulizika fulani kwenye moyo. Unajua hata kama tu mnashindana mashindano mengine, achana na mpira. Umeona, hata kama unachukua namba 1 kila siku darasani, Kwenye mtihani kila siku namba moja, kuna ile hali fulani inakuja, mimi naweza, naweza, naweza. Kumbe kuna mwana halali yani kwa sababu hiyo, umeona? Sasa wenzetu Yanga walikuwa halali, umeona?
Anaupiga.
Wanakesha wafanye mbinu gani 1 2 3. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba labda timu imeingia fatigue, lakini cha pili kutokana na usajili tuliofanya mwaka jana. Usajili tuliofanya mwaka jana bado hauja click. Yaani haujaingia kwenye ule mfumo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wameingia, wengine hawajaingia. Umeona, hiyo inawezekana sababu ilichangia, lakini pia sababu nyingine ni kuondoka kwa baadhi ya wachezaji nyota ambao tulikuwa tunawategemea. Kwa mfano alipotoka Chama, akatoka na Luis Miquissone, kuna aina fulani hivi ya mpira wa Simba baadaye ikachangizwa zaidi na kuondoka kwa kocha. Umeona, amekuja kocha mpya, sio kocha mbaya, alikuwa kocha mzuri of course. Umeona, ana CV kubwa, lakini kocha huyu alikuwa hajafanya kazi Afrika. Kwa hiyo alikuwa hana uzoefu na mazingira ya Kiafrika. Kwa hiyo hivyo vinaweza vikawa sababu ya sisi kufanya vibaya, lakini tusiseme kwamba tuna umlamu fulani. Kikubwa zaidi ni kujipanga, kuangalia wapi tulikosea, tufanye kitu kikubwa zaidi.
Unajua timu imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. So sio jambo dogo. Kwa hiyo nafikia stage wachezaji pia wanafanya wanachoka.
Yeah.
Kwa hiyo wale ni binadamu. Binadamu inafika muda naye anachoka. Unaona vijana kama wamechoka. Lakini kwanza ukiangalia Simba msimu huu sio kama kapoteza sana. Hebu angalia ule msimamo. Mkete pointi ngapi? Ngapi?
Tumezidiwa kama point 11 hivi.
Ni kama 11 12.
Ni kawaida tu, ni ndogo sana.
Lakini bado tunatupola.
Sasa mimi nataka nikuulize Roger, ni of course mmekuwa machampion kwa misimu minne mfululizo, lakini mmefanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika mkifika hatua ya robo finali, hata pia kwenye haya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha yupi ambao kwako alikuwa bora zaidi kwenye hii misimu minne ambayo imepita, ukiachana na Pablo ambao ametolewa?
Gomez. Gomez ni kocha ambaye alikuwa anajua sana kupanga kikosi. Ni mtu ambaye alikopo yeyote alikuwa nanili anamchezesha. Na maana timu ilikuwa muda mwingi ilikuwa inacheza. Pablo sio mbaya. Pablo naye kuna mazuri yake na mabaya yake. Pablo ni mtu wa kukaba, sio mtu wa kucheza. Pablo anataka timu ikabe. Sasa utakaba nini muda mwingine? Muda mwingine anataka sisi tucheze
Lakini amezuia zile hamsa za ugenini zile.
sawa.
Si mlikuwa mnapigwa zile hamsa zile.
Ndio maana nasemaje Pablo, ndio maana nimesemaje Pablo sio mbaya.
Mkienda kule tano.
Pablo ni mtu wa kuzuia hivi, anaweza. Kucheza hivi ni ngumu. Hebu hivi imagine mechi ya juzi ya Simba na Yanga Mwanza. Viungo ambao siku ya wote ni wakabaji. Na ili Faisal dimba lote atawala yeye. Baadaye alipoingia nini Bwalya, unaona timu Simba ikaanza kucheza.
Si msema mtoka Madrid yule bwana.
Yule mtu ni anakaba sana.
Mzee Madrid.
Unajua kukaba sana tutaki. Sisi tunataka ni mtu ambaye ni huko kwa kila sasa yeye anakaba sana.
Kwa hiyo sio Madrid yule.
Unajua anatakiwa timu kidogo icheze. Naona alivyoingia nili nani Bwalya, timu ikaanza kucheza. Wewe huwezi kumweka Luanga, huwezi kumweka Kanuti, wale ni wakabaji. Ndio maana Yanga freestyle kipindi cha kwanza Yanga Simba alikuwa tunaelemewa. Kipindi cha pili alivyoingia Bwalya, Yanga wakapoteana.
Kwa hiyo tufunge hapo sasa. Wewe unaamini Simba itarudi kwenye form baada ya misimu mingapi?
Mimi na kwa wewe ngoja shughuli hizi zimebaki ngapi?
Au msimu ujao tu mnarudi?
Tano zimebakia, Shughuli ishi tano zimebakia. Jana juzi nimsikia mwenyekiti wa bodi anaongea Try Again, anasema tusiwe na wasiwasi, tusiwe na shaka, tusiwe na pressure wapenzi wa Simba, mashabiki, usajili ambao unaokuja huu.
Ni balaa tupu.
Subirini. Nyie subirini tu.
Niambie mtu mzito, kuna kipindi una miss bana mzee wa masakasaka Uchebe Patrick Aussems.
Of course katika makocha ambao naweza nikawakumbuka, unajua Simba bana yani inanipa raha sana Simba, sio siri. Of course katika makocha ambao nawakumbuka na nawakubali akiwemo Uchebe Patrick Aussems. Unajua tulikuwa tuna timu ambayo sio nzuri sana, umeona eh? Lakini yule mwamba alikuja akaijenga timu. Unajua kila kocha ana uzuri wake na ubaya wake. Inawezekana nje ya uwanja katika utaratibu wa kuiongoza timu ulikuwa sio mzuri, lakini ndani ya uwanja kutengeneza kikosi ametuvusha katika mazingira magumu sana ukilinganisha na timu ilivyo sasa hivi, unajua. Umeona eh? Kwa hiyo Aussems mimi naona ni kocha wangu bora. Akaja nani Kishingo. Baada ya hapo unaona akaja Gomez. Umeona sasa hivi ndo akaja Pablo.
Lakini katika wote hao nani Osam ametupeleka, ametutoa kwenye sehemu fulani, ametuleta kwenye ramani kubwa.
Nakumbuka ile Goma dhidi ya AS Vita hapa uwanja wa Taifa.
Mkude anaweka kamba moja hatari nje ya
Kamba moja.
Nje ya 18
18.
Hapa akaja Kagere dakika kama half time inaisha tu, kabla haijaisha vizuri sasa.
na
Akaweka eda. Nakumbuka ile
Chama ile kairudisha ya kisigino.
wakisigino
Uchebe ile alishangilia kama anataka kupaa hivi. Umeona? Kwa hiyo
pasi aitwa ni Dilunga ile pembeni, Dilunga kama HD ile
Dilunga ile HD.
mimi nataka nikwambie kitu kwamba kimataifa sisi bana, yani ukizungumzia kimataifa bana tuna raha sana. Yani mashabiki wa Simba, na ndio maana hapo napokuambia kwamba Yanga tunapokuja kweli wametufunga, lakini unajua ubingwa sio mtamu, wanasema sio mtamu kama hujamfunga mtani. Kwa hiyo tukiwa tunaweka bato Yanga na Simba tunaweka bato, tunapokuja kuwashinda sisi ni kwa mashindano ya kimataifa. Yaani tunapokuja kwa klabu bingwa.
Kwa kusema nyinyi mko vizuri sana kimataifa.
Sikia kwanza. Umesikia, nafikiri simu yangu unaisikia hapa.
Naiona simu inaita hiyo.
Hii ni ringtone ya CAF.
Okay.
Umeona? Hii ni ringtone ya CAF. Yaani sisi mashabiki wa Simba kutokana na raha ambayo tunayo, tulishazoea, yani tunaingia uwanjani, kinapigwa kile kigoma. Umeona? Yaani yale matukio tumeyazoea. Hata ukiangalia mechi kwa mfano ya timu ya taifa hii ya juzi. Simba wameenda, amini timu ya taifa wametoka nje. Lakini ukienda kule walikoenda kule, wachezaji wengi wanaofahamika ni Simba pale. Yaani uongo na ukweli huwa vinajitenga. Umeona? Maji na mafuta vinajitenga. Shabalala pale ataenda kusalimiana na wachezaji wa nani, wakina nani wale, nani wakina Adebayo.
Adebayo.
Umeona? Adebayo hawezi kwenda kumsalimia mchezaji wa Yanga, anamjulia wapi?
Na mimi jamaa Simba na Simba anaitaka sana mimi.
Umeona? Kwa hiyo yani kimataifa sisi tunajulikana. Yaani mechi unaambiwa kuna mechi ambazo zinachezwa nje huko. Hizi za CAF hizi za kirafiki. Ila kuna watu wanaingia na unaweza kuamini hiyo.
Kwa sababu ya ukubwa. Sasa bwana mtu mzito, tukiwa mwishoni sasa tunataka kufunga mjadala wetu.
Ukubwa wa Simba yani.
Nipe tathmini yako kwa kadri performance ya Yanga unavyoiona msimu huu. Ndio wamechukua ubingwa, hii ni ligi kuu. Unaonaje kwenye mbingi mbingi za kimataifa? Nyinyi mmekuwa zoefu sana kwenye hizi michuano mikubwa ya klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho almost kwa misimu mingi mingi kidogo.
Ya, uko sahihi, na Yanga wanatakiwa kujifunza kitu kutoka kwa Simba. Unajua katika tangu Tanzania imeingia kwenye masuala ya soka na imeumbwa, Simba ndo wamefanya maajabu kama ambavyo tunajua. Simba wameileta timu 4 kwenye klabu bingwa Afrika zaidi ya misimu mitatu. Mara tatu yani wameleta timu 4 zinafanya vibaya. Wakiwemo Yanga tunawabeba. Safari tumeleta timu 4 lakini wao wanasema kwamba wanachukua wa kwanza, kwa hiyo kwenye timu 4 zile ni kama hatujawabeba. Okay, poa. Tuache tuseme kwamba hatujawabeba, wamejibeba wenyewe. Sawa. Ila kitu ambacho wanatakiwa kujifunza, ligi yetu ya ndani haina vipimo tosha kulinganisha na ligi ya klabu bingwa. Kwa hiyo kitaalam na Yanga na wasii na wapa ushauri wa bure. Na nafikiri hata Godi atanielewa. Sawa, Godi Yanga kwamba wanatakiwa kufanya usajili wa maana kwa ajili ya kucheza klabu bingwa, lakini pia wanatakiwa kufanya juhudi ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Michezo hii ya kimataifa ina mambo mengi. Umeona bana? Kwa hiyo Simba kufika robo finali katika misimu mitatu mfululizo sio kitu cha kitoto. Na tusishangae kwamba ile kauli ya ndugu yetu Ahmed Ali anakwambia mtoto anazaliwa Dar es Salaam afu anaenda kufia Nigeria. Yaani Yanga walicheza raundi, walipigwa hapa raundi ya kwanza, wakaenda wakapigwa kule nje ndani. Kwa hiyo kile inatakiwa kiwe kipimo.
Lakini wanasema sasa hizi wana squad nzuri sana ukilinganisha na kipindi kile ambacho walitoa round ya mwanzoni kabisa.
Mimi wakatalii. Of course kwa mwaka huu Yanga wako vizuri kwenye ligi yetu ya ndani wamefanya vizuri, na ndio maana wanaongoza ligi mpaka sasa hivi hawajafungwa. Umeona eh? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sisi tumekuwa dhaifu kidogo. Kwa hiyo ninachozungumzia hapa ni kimataifa. Yaani kimataifa klabu bingwa haina mambo ya mchekea mchekea. Yaani ndio maana unakuta Simba klabu bingwa, hata Ibenge alisema Simba inawezekana katika ligi imefanya vibaya, lakini wale jamaa mwakani kwenye ligi ya klabu bingwa hakuna mtu ambaye anapenda kupangwa naye, yani kukutana naye, kwa sababu tayari Simba anapokuwa klabu bingwa ameshazijua njia za mpira. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Yanga wanatakiwa kujipanga vizuri na kuacha mambo ya utani, ushabiki na kujisifia zaidi. Wajipange vizuri na wao tuone wafike robo finali kama ambavyo Simba wanafika. Hapo ndo tutakuwa tunaenda. Mpira ukiwa hivyo na mpira unakuwa, kwa sababu sio kila siku Simba Simba, na ndio maana Simba anapoteleza inaonekana kunakuwa kuna udhaifu, kwa sababu Simba ndo anategemewa peke yake. Yaani Simba alijitengenezea kisiwa chake cha ligi ya klabu bingwa. Huku ndani Hakuna ligi, hakuna timu au hakuna uwezo wa timu ambazo zinaweza kumsaidia Simba au na timu zingine kufika mbali. Na ndio maana mfano mzuri, aliweza kukusanya pointi katika hii misimu minne, pointi 28, ambazo zile pointi 28 ukijumlisha na pointi za Namungo 2 inakuwa 30, ambazo sasa ndo zinaiweka Simba kwenye 12 bora Afrika, lakini zinaiingiza ligi ya Tanzania kwenye 10 bora za Afrika. Kwa hiyo ukianza kuangalia baada ya hapo pointi 28 za Simba, je, kuna timu gani inayofuata nyuma? Ni Namungo ina pointi 2, Yanga ina 0.5. Kwa hiyo ligi yetu huwezi kusema kwamba kuna timu nyingi zinaweza kutupa ushindani mzuri kimataifa. Kwa hiyo hapa ikifika kwenye hii hatua watu wengi huwa wanakasirika, wanajua tunaongea kiutani na nini, lakini numbers hazidanganyi. Wataalamu wanakuambia unatakiwa uongee ukishakuwa umefanyia research ya lile jambo unakuwa unaliongea. Umeona, unatolea na mifano. Sasa tukija hapo tukisema Simba kubwa kimataifa, watu wengine wanaona kama mchekea, lakini mimi naamini kama watafanya hivyo, watasajili vizuri, watazingatia mambo vizuri, mwakani tunaweza tukapeleka timu 4 ambazo zitapambana vizuri na tunaweza tukapata timu 2 zikaingia kwenye makundi ya robo finali, na hiyo ndio itakuwa sifa ya Tanzania kwa ujumla.
Cha mwisho Roger.
Nasema Yanga kwa msimu huu timu yao ni timu nzuri. Wamepambana kama kwa ndugu yangu hapa mpaka dakika hii kwenye ligi hawajafungwa, wanaongoza ligi. Sisi tunasema hivi kwenye klabu bingwa wanapoelekea kwenye mashindano ya nje wajipange vizuri. Kule hakuna mambo ya yani kama hakuna mambo yani kule lazima kwanza uzijue njia kama vile Simba kujua njia. Simba vile tuko msimu kama minne ya nyuma tulikuwa tukaenda kule tunapiga 4 5 7 tunafungwa tunarudi hapa.
4, 5.
Lakini baadaye tukajifunza tukajua nini shida nini, tukaenda kule draw, mara kidogo tumefunga hivyo hivyo. Mara moja bila tunarudi nyumbani hapa mtu anakufa 3-3 mtu anafungwa hapa. Sasa na wao pia wajipange, waelewe. Wote tunapoenda kule pambane, tuoshe uwezo kwa taifa letu.
Sawa, kwa ufupi sana, ungekuwa umekutana na George Mpole wa Gold ambaye magoli yanafanana na Fiston Kalala Mayele, lakini pia tumeona amefunga goli kwenye timu ya taifa dhidi ya Niger kule ugenini. Ungemshauri nini hasa hichi kipindi cha usajili? Pasipo shaka vilabu vikubwa vinamhitaji sana.
Mpole awe makini. Mpole ni mchezaji mkubwa sana Tanzania, na hili nimekuwa nikilisema mara kwa mara. Kwa sasa hivi alipofikia Mpole, unajua watu walikuwa wanamuimba Mayele kutokana na ukubwa wa timu anayochezea na zile staili zake za kushangilia. Lakini Mpole alikuwa anacheza tu mpira. Yeye anaangalia mpira, anacheza soka, na ndicho kinachomfikisha mpaka sasa hivi alipo. Timu yake ukilinganisha na timu zingine, uwezo wa kuscore ni ule uwezo binafsi. Ni kweli ana kipaji kikubwa. Sasa kitu ambacho anatakiwa kukifanya, umeuliza swali zuri sana kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa wanapotea wanapokuwa wanatoka kwenye timu ndogo walizoonyesha juhudi binafsi. Umeona wengi tu wamekuja timu Simba, Yanga, wanacheza msimu wa uishi, apati namba, anarudi alikotoka. Mpole namshauri kitu kimoja, kwanza awe makini kwenye usajili, azingatie mikataba na hakikishe kwamba anaingia mikataba ambayo itamnufaisha yeye pamoja na familia yake. Mpira hauna muda mrefu wa kucheza na form huwa haikai muda mrefu. Umeona, mtu unaweza kuwa kwenye klasi huwa inadumu muda mrefu sana. Kwa mfano wachezaji wakubwa wanakuwa kwenye klasi muda wote, lakini form ina leo, kesho inashuka, kesho kutwa inapanda, kesho kutwa inashuka, kutokana inategemeana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo sasa atumie hii nafasi ambayo kwa sababu yuko kwenye form. Kwa nini yupo kwenye form? Kwenye ligi anashinda, lakini anakuja kwenye timu ya taifa nayo kashinda, kafunga goli. Kwa hiyo hiyo ndio form. Kila siku yupo kwenye form ya juu ile ile. Na anacheza dakika, anacheza kipindi cha kwanza tu, cha pili ametoka, lakini ameondoka na goli. Umeona? Kwa hiyo mimi namshauri azingatie zaidi hivyo vitu, aangalie maslahi, sio asiangalie kelele za watu sijui au ushabiki na nini. Mwisho wa siku haya maisha, aangalie kwanza hela na maisha yake binafsi. Mimi namtabiria mbali sana, kama atatulia, ataangalia mbele zaidi, ataangalia soka, mpira una njia zake, nidhamu, kujitunza, lazima utoboe. Nikupe mfano mzuri. Mimi mchezaji wangu bora kwenye ligi ukiniuliza nitakwambia Kibu Dennis. Kwa nini Kibu Dennis? Sio kwa sababu ya jina, hapana. Kibu D, wachezaji wengi wanapokuja timu kubwa, Simba na Yanga wanafeli, lakini Kibu D mpaka sasa hivi Simba tunamtegemea kwa 70% ya matokeo yetu. Ukiangalia mechi 3-4 amechangia kwa asilimia kubwa sana Simba kupata matokeo. Umeona juzi kapigwa bandage lakini karudi uwanjani kaendelea kupambana. Umeona? Ni mchezaji ambaye anapambana lakini ametoka timu ndogo chini. Wengi huwa wanafeli. Kwa hiyo mimi nafikiri aige mfano wa Kibu D kwenye kupambana. Aingie timu kubwa, asikatae ofa lakini apambane zaidi.
Shukrani sana.
Pamoja.